Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali kwa lengo la kuelimishana na kutanabahishana katika dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na kuyaacha yaliyo ya shari. Ndugu zangu wapendwa, tumeshaelezea huko nyuma na bado tunaendelea kuelezea insha Allah kuwa miongoni mwa mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika zama hizi, fitna ambayo Allah ametuletea kubwa ni fitna ya kundi la Mawahabi. Tokea kuchomoza kundi hili kwenye ardhi, basi yale mapenzi ya dhati ya Waislamu baina yao kwa wao yamepungua. Waislamu kuvumiliana katika kutofautiana kwenye fikra katika baadhi ya masuala kwenye dini, uvumilivu umekuwa haupo tena, hawavumiliani tena, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Wanatukanana Waislamu, wanakufurishana, wanabezana, wanakejeliana. Yote haya yamekuja baada ya kuchomoza hili kundi la kiwahabi. Wahabi atamkufurisha Muislamu mwenzake, atamtia kwenye bid'a, atamhesabu ni mpotofu kwenye jambo ambalo lina ikhtilafu baina ya wanachuoni. Na ukirudi kwenye vitabu vya ulama utalikuta lile jambo limezungumzwa kwa dalili kwenye pande mbili au tatu, na wote fikra na rai zao ni madhubuti na hoja zao ni madhubuti. Lakini ukija huku kwenye mitaa utamkuta Wahabi anamkufurisha Muislamu mwenzake, mpaka umefika wakati Muislamu anafanya jambo la kheri au ibada kwa wasiwasi. Ameshaingizwa wasiwasi kwenye mambo ambayo yamethibiti na ni ya kheri. Kwa hiyo hatuna budi, ni lazima tuielimishe jamii ili ijiepushe na kundi hili, na tunamwomba Allah aangamize fikra hizi za kiwahabi, aondoshe, waongoke mawahabi, waingie katika haki. Leo nimekusudia kuzungumza jambo moja ambalo nalo ni katika orodha ya yale mambo ambayo ukirudi katika vitabu vya ulama yamezungumzwa vizuri tu, lina ikhtilafu lakini limezungumzwa vizuri. Lakini ukija mitaani huku mawahabi wamelishikilia bango jambo hili katika kuwakufurisha na kuwadhalilisha na kuwakejeli Waislamu wenzao. Jambo lenyewe ni lipi? Ni kuhusu uvaaji wa nguo, hasa hasa kanzu kwa wanaume. Mawahabi wamefikia sasa hivi kuwaita wanaume wenzao kuwa ni wanawake na kuwakejeli na kuwatia motoni, kuwakufurisha kwa sababu ya kuvaa kanzu ambayo imevuka vifundo viwili. Ilhali hili jambo ukiliangalia kwenye vitabu vya ulama unalikuta lina ikhtilafu, bali si tu kwamba lina ikhtilafu, jumhuri ya ulama wengi katika ulama wamesema mtu kuvaa kanzu ikavuka vifundo viwili vya miguu au ikafika chini kabisa mwanamme si haramu. Hiyo ni kauli ya jumhur. Sasa nataka nilizungumze hili kwa ufupi ili ndugu yangu, kama swala hili lilikuwa linakutatiza, basi huu utata uondoke katika akili yako. Moja kwa moja nianze katika hadithi sahih ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 3665, al-Imamu Muslim kwa nambari 2085, vile vile ameitoa Abu Daud kwa nambari 4085. Hadithi hii imesimuliwa na sahaba Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah mridhie yeye na baba yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man jarra thawbahu khuyalaa lam yanzuri Allahu ilayhi yawma alqiyama, yule aburuzae nguo yake katika hali ya kuwa anajiona anajifaharisha, basi Allah mtu huyu siku ya kiyama hatomwangalia. Yani kwa maana Allah atamweka mtu huyu nafasi mbaya siku ya Kiyama kwa hili kosa la kuburuza nguo yake huku akiwa anajifakharisha. Hapa anazungumzwa mwanamme, bali hata huyo mwanamke ambaye nguo yake inaburuza kwa kawaida pia hatakiwi ajifakharishe, awe anariaa, anajiona tena kwa ile nguo akapata ujbu ndani yake, haitakiwi. Hilo pia litamuingiza motoni ikiwa atakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi, mtu hatakiwi kujiona kupitia mavazi yake akaingia kibri na ujbu, akajikuta yeye ndo yeye kwa sababu ya nguo. Haitakiwi. Na si nguo tu, katika hali yoyote ile kibri kwa Muislamu na kujiona haitakikani. Sasa hadithi hii, Mtume baada ya kusema maneno haya kwamba yule atakayeburuza nguo yake akiwa anajiona, Allah atamweka nafasi mbaya siku ya Kiyama, hatomwangalia. Alikuwepo Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu, akamuuliza Mtume, kwa sababu nguo ya Sayyiduna Abu Bakar ilikuwa inaburuza chini. Kwa hiyo Sayyiduna Abu Bakar akamuuliza Mtume, akamwambia, inna ahada shiqqai thawbi yastarkhi illa an ataahada dhalika minhu. Sayyiduna Abu Bakar anamwambia Mtume, ya Rasulallah, hakika moja ya pande ya nguo yangu upande mmoja unaburuza, isipokuwa ninapokuwa mwangalifu juu ya hilo. Kuna baadhi ya wakati naweka sawa nguo yangu inakuwa haiburuzi, lakini kawaida upande wa nguo yangu unaburuza. Sayyiduna Abubakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Sayyiduna Abubakar, innaka lasta tasna'u dhalika khuyalaa, wewe Abu Bakri, hilo hulifanyi kwa kujifakharisha, kwa kujiona. Hili ndo jawabu la Mtume. Hadithi hii imefafanua kila kitu kuhusu uvaaji wa kanzu au nguo yoyote ile, kwamba mtu hatakiwi ajione, ajifakharishe, na atakapokuwa amejifakharisha basi hilo litampeleka yeye motoni, litampeleka yeye katika sehemu mbaya. Kwa hiyo ila ya kuharamishwa nguo ndefu ni kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ilikuwa fahari kubwa mtu kuburuza nguo, yani kule kuburuza nguo ilikuwa ni fahari kubwa hiyo wakati huo. Lakini sasa hivi humkuti mtu akijifaharisha na suala la kuburuza nguo. Au kuna mtu yoyote wewe umeshamuona mwanamme nguo yake kufika chini, hilo likawa linampa yeye fahari. Sasa hivi watu hawajifaharishi kwa hilo. Sasa hivi watu wanajifakharisha kwa ughali wa kitambaa, kitambaa cha bei ghali, kitambaa kina kiwango kizuri, wanajifakharisha na hilo. Sasa mtu hata kama nguo yake itakuwa fupi, lakini akawa anajifakharisha kwa hiyo hiyo nguo yake fupi kutokana na ughali wa kitambaa, akawa anajiona, anatembea huku akijiona mimi ndo mimi kwa sababu ya ughali wa kitambaa, huyo mtu hii nguo itampeleka mahala pabaya. Na hata kama nguo yake itakuwa si ghali, lakini ni fupi, akajifakharisha na ule ufupi wa nguo yake, ikawa ndo sababu ya kuwaona watu wote hawana maana, yeye ndo mtu wa sunna, yeye ndo mtu wa maana, wote mbuzi, basi hili pia litampeleka sehemu mbaya. Na hii ndo hali ya mawahabi hivi sasa. Mawahabi 90%. Unajua jamani, mtu hujui yale yaliyoko ndani ya moyo, yaliyoko ndani ya nafsi yake anayeyajua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini kuna wakati mazungumzo yake mtu na vitendo vyake vinaonyesha yale yaliyoko katika nafsi yake. Mawahabi maneno yao ni machafu na ya kejeli na kuwakufurisha Waislamu wenzao na kushadidia hili jambo kama kwamba hili jambo halina ikhtilafu kwa ulama, kiasi kwamba utakuta wengi kati yao ile kanzu fupi wanayovaa itakuwa ndo sababu ya kuangamia kwao, kwa sababu kwa kanzu yake fupi na ndevu zake tena ndo anajiona ameshamaliza kila kitu tayari, yeye ndo mtakatifu, tayari yeye ndo mtu wa sunna, watu wote wapotevu, wote hawajui kuvaa. Yani ule uvaaji wake hata kama ile kanzu ni fupi, basi ni hatari kwake. Lile lililokatazwa, kiburi na kujiona, yeye ndo analo sasa linampata. Nieleweke vizuri, jambo la kuvaa kanzu fupi ni jambo zuri, Kule kuvaa kanzu fupi. Lakini tabia yao sasa baada ya kuvaa kanzu fupi inakuwa haina tofauti na ile ila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kanzu ndefu. Kwa hiyo sasa pamebadilika. Asli ya ule uvaaji wa kanzu fupi ni jambo zuri, lakini uvaaji wa mawahabi asilimia kubwa una mtihani. Wanavaa kanzu fupi, lakini tayari uvaaji huo ndo wanajitakasa na kujiona wao ndo wa maana. Hili linathibitishwa na vitendo vyao na kauli zao. Sasa wanaingia kwenye lile katazo, anakuwa yule aliyevaa nguo ndefu ni bora kuliko yeye, kwa sababu yule aliyevaa nguo ndefu hajioni. Kwa hadithi hii niliyoisoma hapa mwanzo, hii hadithi niliyoisoma ndo jumhuri ya ulama, wanachuoni wengi wa Ahlus Sunna wal Jamaa wakasema mtu kuvaa kanzu iliyovuka vifundo viwili vya miguu mwanamme si haramu ikiwa uvaaji huo hajifakharishi nao. Fatwa hii utaiona ameitaja Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni juzu ya pili ukurasa wa 298. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah katika sharhi yake ya Sahih Muslim ameeleza hili. Al-Imamu Shaukani katika Nailul Autar ameeleza juzu ya kwanza ukurasa wa 112. Al-Hafidh Ibn Abdul Barr ameeleza katika kitabu chake At-Tamhid juzu ya 3 ukurasa wa 244, na wengi katika wanachuoni wameeleza hilo kwamba si haramu, si haramu kabisa mtu mwanamume nguo yake kuvuka vifundo, muhimu asijifaharishe. Na baadhi ya wanachuoni wako waliopita wakasema haram, lakini wengi wanasema si haram bali ni makruhu tu, na wengine wameenda wamesema hata huo makruhu wenyewe haupo. Sasa unaposema ni haram, ni haram, ni haram, ukang'ang'ania hilo mpaka ukakufurisha Waislamu wenzako, basi tuambie ni ipi hukumu ya Sayyiduna Abu Bakr ambaye yeye ilikuwa nguo yake inaburuza chini? Tuambie, Mtume alimpa ofa ya kufanya dhambi Sayyiduna Abu Bakr? Jawabu la. Na kuna wengine wanasema Sayyiduna Abu Bakr yeye ilikuwa nguo yake inaburuza, hakusudii, kwa sababu alisema mimi nguo yangu inaburuza illa an ataahada dhalika minhu, isipokuwa pale ninapokuwa mwangalifu. Kwa hiyo alikuwa haiburuzi nguo yake kusudi. Jawabu ni kwamba sisi hatutazami hali ya Sayyiduna Abu Bakr, alikuwa anaburuza kwa makusudi au si kwa makusudi. Tunatazama jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimjibu nini? Alimwambia innaka lasta tasna'u dhalika khuyalaa. Mtume hakumwambia wewe hufanyi makusudi. Alimwambia wewe hujifakharishi, kwa hiyo kuburuza kwako hakuna tatizo, hata ukiburuza sawa, kwa sababu hujifakharishi. Kwa hiyo hadithi nyingine zote zilizokuja kueleza masala ya nguo itakayovuka vifundo viwili itakuwa ni kosa, hizo hadithi zote zinafafanuliwa na hadithi hii, kwa sababu lau ingelikuwa hizo hadithi nyingine zinamaanisha kwamba nguo ikivuka tu vifundo motoni, basi Mtume angelimbainishia hapa Sayyiduna Abubakar wakati huu wa haja ambao Sayyiduna Abubakar alihitaji kubainishiwa. Mtume angelimbainishia hapa hapa kwamba kuburuza nguo usiburuze katika hali zote ni motoni, lakini Mtume alimbainishia Sayyiduna Abubakar kwamba tatizo ni kujifaharisha, ndo tatizo. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine ipo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Watu wa aina tatu siku ya Kiyama Allah atawaweka kwenye nafasi mbaya, hatawaangalia, hatawasemesha, watapata adhabu. Mtume akawataja hawa watu watatu. Wa kwanza akamtaja Almannan. Almannan ni yule ambaye anatoa sadaka lakini kisha anasimbulia. Kisha mtu wa pili Mtume akamtaja akasema almunfiqu sil'atahu bilhalifi alfajir, yule anayeuza biashara ili biashara yake inunuliwe akawa anaapa viapo vya uongo, muhimu auze. Mtu wa tatu Mtume akamtaja almusbilu izarahu, yule anayeburuza nguo.
Lakini hadithi hii bado inabaki kuwa sababu kubwa ni kujifaharisha. Ni vizuri mwanamume nguo yake isiburuze mpaka chini, lakini hakuna tatizo lolote hata kama itavuka vifundo, na ikiwa hajifaharishi kwa hilo, na ikiwa kanzu yake ni fupi, lakini kanzu yake hiyo ndiyo sababu ya kujiona yeye mkamilifu wa kila kitu na kuwatupia maneno machafu wenzake na kuwaita wanaume wenzake wanawake, basi hili litakuwa ni tatizo. Al-Imamu Abu Hanifa, imamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ukirejea katika kitabu cha Ibn Muflih Al-Adabu Shar'iyya juzuu ya 3 ukurasa wa 521, kadhalika ukiangalia katika Al-Fatawa Al-Hindiya juzuu ya 5 nambari 333, inanukuliwa habari iliyothibiti ya Imam Abu Hanifa, imamu Ahlu Sunna wal Jamaa, anna Aba Hanifata rahimahullahu irtada biridain thaminin wa kana yajurruhu ala al-ardi. Imam Abu Hanifa alikuwa amevaa nguo yake ya chini ya thamani, ikawa inaburuza ile nguo. Faqila lahu, akaambiwa Imam Abu Hanifa, awalasna nuhina an hadha, kwani Imam, si tumekatazwa hili la kuburuza nguo? Sikiliza majibu ya Imam Abu Hanifa, akasema innama dhalika lidhawil khuyalai walasna minhum, hilo katazo la Mtume kusema nguo zisivuke vifundo ni kwa wenye kujiona, wale ambao wanaburuza nguo zao kwa kujiona. Sisi sio katika hao wanaojifaharisha na kujiona. Si nguo zetu zinafika chini, lakini hatujifaharishi. Huyu ni Imam nani? Abu Hanifa. Al-Imamu Shafi'i, kauli yake Imamu Nawawi rahimahullah ananukuu kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Imam Nawawi Al-Majmu' juzu ya 3 kurasa nambari 177. Sikiliza kauli ya Imamu Shafi'i, anasema la yajuzu as-sadlu fi salati wala fi ghairiha lilkhuyalai, haifai mtu kuachilia nguo yake mwanamme mpaka chini katika swala na nje ya swala, hali ya kuwa anafanya hivyo kwa kujifaharisha, haifai. Kisha Imam Shafi'i akasema fa amma sadlu li ghairi alkhuyalai fi salati fahuwa khafifun liqaulihi sallallahu alayhi wasallam li Abi Bakr. Ama mtu akawa yuko katika sala au hata awe hayupo kwenye sala, anasema Imam Shafi'i, mtu akawa anaburuza nguo lakini si kwa kujifaharisha, basi hilo ni amrun khafif. Imam Shafi'i anasema muhimu hajifakharishi, basi hili ni jambo ambalo ni jepesi, halina tatizo, ni jambo lililopuuzwa. Kwa kauli ya Mtume kumwambia Abu Bakr. Huyu Imamu Shafi'i anasema kauli hii kwamba si haramu mtu mwanamme nguo yake kuvuka vifundo, kwa kauli ya Mtume kumwambia Abu Bakr, akainukuu hadithi. Sasa mawahabi wanapiga kelele, hili jambo lina ikhtilafu jamani, nimeeleza hili jambo, nimesema jamani lina ikhtilafu kwa wanachuoni, lakini jumhur wengi katika wanachuoni wanasema si haramu. Sasa mtu anakuja na kanzu yake fupi, anakufurisha, anatukana Waislamu wenzake na kikanzu chake, na wengine wamefikia mpaka kusema kwamba muda wote mwanamme awe na kanzu, asivae nguo nyingine. Wanasema ni haramu kuvaa suruali, nguo ambao nao ni uongo huo. Wamefikia hivyo mawahabi wengine. Utakuta mtu kama fundi mjenzi anajenga na kanzu yake, mkwea minazi anakwea na kanzu yake, mwenda baharini anaenda na kanzu yake. Kuvaa suruali na shati au fulana ni haramu. Wana matatizo sana hawa mawahabi. Allah awaongoze na atupe mwisho mwema.